Kutokana na ongezeko la visa vya ugonjwa wa COVID-19, hitaji la barakoa limeongezeka kote nchini na uhaba wake basi umepelekea baadhi ya Wakenya kubuni mbinu za kutengeneza. Mwandishi wetu Gabriel Kudaka alikutana na fundi wa cherehani mjini Eldoret anayeunda barakoa zinazoweza kutumika mara kwa mara baada ya kufua.
Katikati mwa mji wa Eldoret tunakutana na Richard Rotara akitengeneza barakoa. Anasema uhaba wa bidhaa hizi pamoja na ongezeko la bei ulichochea ubunifu wake.
Ilikuwa inauza 10 bob. Wakati nilienda kuuliza bei, wakati nilienda mochari nikapata naambiwa 70 bob. So hiyo kitu ikaniuma sana. So nikafikiria kulingana na vile president wetu alisema tukie na nini ya kukifikiria jinsi ya kutengeneza local masks.
Changamoto hiyo ilimfanya kuanza kutengeneza barakoa hizo kwa wingi.
Hii mask ni mzuri sana. Hii ukinunua mbili unaweza tumia tangu asubuhi mpaka saa 6, unaifua tena utakuja kutumia. Alafu ile ingine hii ukitumia mbili itakuwa umekaa naye mpaka hii changari ize. Lakini ile ingine unaweza tumia hivyo ni 3 hours utasikia imeanza kutoa harufu, alafu unaitupa.
Akishirikiana na mafundi wawili, Rotara huunda barakoa 100 kwa siku. Muungano wa wanajua kali kutoka kaunti ya Uasin Gishu umeitaka serikali kuu pamoja na ya kaunti kutambua juhudi za mafundi kama Rotara na kuwapiga jeki.
Tupewe support na serikali ya Uasin Gishu County na serikali yoyote ya county yoyote na serikali kuu na shirika yoyote yenye inaweza kutupatia msaada hata ya kifedha, ili sisi pia tushone hizi kwa wingi, ili hizi meski ifikie wananchi wa kawaida wenye hawajiwezi.
Hata hivyo, halmashauri ya kudhibiti ubora wa bidhaa nchini imemshauri fundi huyo kuhakikisha bidhaa yake inakaguliwa na kuidhinishwa na vitengo husika vya serikali kabla ya kuanza kuuzia wateja. Gabriel Kudaka, NTV.